Ya Ijumaa wanangu walienda skauti wakalala Ijumaa, Jumamosi, Jumapili saa 12 jioni wameletwa na gari yao ya skuli kuwashusha fuoni. Suleiman kumkuta yule mtoto anapita njia, na yeye akainuka pale maskani kumfata yule mtoto. Mbona yule mtoto alipopita Suleiman, mbona na yeye kainuka? Watu maskani kwa muda wa masaa 2 wakawafata. Walipokwenda kule wakimkuta Suleiman hana nguo, hana suruali na mtoto hana chupi. Itakuwa hiyo michezo ipo siku nyingi, maana kama ingekuwa jana tu isingeliwezekana. Yeye mwenyewe tulipomdadisi anasema siku nyingi, mara siku ananiita ananipa shilingi 500, shilingi 1000. Wanasema kwamba huyu Suleiman mwasilika kweli. Sisi tukamchukua mtoto tukaenda naye hospitali kumpima, tukakuta hana maambukizi, kutokana na kwamba nasema yeye ndo mtoto bado mdogo, hajawahi kumuingilia, njia bado haijafunguka. Si kitendo kizuri alichonifanyia kwa mwanangu. Isitoshe angemharibia maisha yake kama angewahi kumfanya hilo tendo.